Mkate wa boflo ni mkate maarufu sana Zanzibar. Mara nyingi huliwa na chai, supu, urojo, soda na vinywaji vinginevyo. Boflo huliwa wakati wowote, lakini mara nyingi hutumika asubuhi kama kifungua kinywa na jioni huliwa na mchuzi kama chakula cha jioni. Japokuwa boflo ni kitafunio pendwa visiwani humo, lakini ubora wake katika uzalishaji wake haujamridhisha naibu waziri wa biashara na viwanda Zanzibar, Hassan Hamis Hafidh, kama anavyoelezea.
ZBS imeanzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011. Kazi yake kubwa ZBS ni kuweka viwango. Kuna changamoto zimetoka kuhusu sembe pamoja na mkate wa boflo. Mheshimiwa, tayari kuhusu mkate wa boflo tumeshakuja na kiwango. Kutakuwa kuna kiwango cha standard ya mkate wa boflo Zanzibar. Tayari tumeshatoa kuna kwa magazeti hii hapa Mheshimiwa. Hivi ndio viwango, lakini sio kiwango tu, na hygiene yake tumegundua Mheshimiwa kwamba mazingira yanayotengenezewa mkate wa boflo ni machafu. Sasa wananchi, naomba mfahamu kwamba kuna standard, na tulikuwa hatuwezi kupitisha maamuzi ya haraka kwa sababu hii nchi inaongozwa na sheria pamoja na katiba. Kwa sheria tumefuata taratibu zote, na sasa tuna viwango vya mkate wa boflo, itakuwa kuna kiwango cha kibati na kila kitu pamoja na hygiene yake.
KTV TZ Online tukasogea mpaka bakery, sehemu ambapo boflo hizo zinatengenezwa, na tukazungumza na wafanyakazi wa hapo pamoja na msimamizi wa bakery hiyo.
Haijawahi kutokea swala hilo kama akaja mtu kasema kama mikate yenu mibichi, haijawahi kutokea.
Si rahisi hiyo, si rahisi. Inatokezea lakini sio rahisi. Ikitokezea, kama ikitokezea hivyo itakuwa yani si rahisi hilo swali, mbona si rahisi hata kidogo.
Tumekutana na muuzaji wa boflo mtaani, tukapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mikate hiyo pendwa visiwani humo.
Uzuri wa mkate ni kile kiwango, ushafahamu, na utengenezaji. Kwa sababu uzuri wa mkate kwanza, ule mkate wenyewe unatakiwa yani ukishautengeneza uwe unavutia, ushafahamu. Kuna mkate unakuwa soft kabisa uko kama hivi, yani unavutia, yani kama ule kwa umetiwa mafuta, yani unang'ara. Lakini sasa hiyo inategemea na upondaji wa ule unga au ufanyaji na wale wafanyakazi, inategemea wale wafanyaji wenyewe wa ile kazi. Inaweza ikategemea wafanyakazi kwa ni wazuri. Kwa hiyo ikiwa wafanyakazi ni wazuri, hata ile mkate wako unakuwa katika kiwango kizuri. Mafundi yani.
Unavutia nje lakini ndani ukawa ni mbichi.
Hiyo hamna, kwa sababu kwanza ukataji wa huu ni sasa kwamba una kipimo maalum. Ushafahamu, ingawa hamna mezani, kwa sababu zamani walikuwa wakifanya kwa mezani, walikuwa wanapima donge zile, lakini sasa hivi ni tofauti. Ushafahamu? Yani mtu kiwango chake kiko kwenye mkono. Ushafahamu, kwa wale mafundi ambao washazoea, akiikamata tu ile donge, ushafahamu, anajua hii ni size ya mkate na kiwango changu cha hii kopo wenyewe, anajua hii ni size. Na kutokana na ule utaalamu wa jinsi ambao washauzoea, akiikamata tu basi anajua huu donge kubwa kidogo hii, kutokana na hii kopo yangu anapunguza, au hii donge ndogo anaongeza. Ushafahamu, kutokana na kwamba kashazoea ule ujuzi wake.
Tumepata nafasi ya kuwauliza wananchi kama walishawahi kukutana na boflo mbichi ama kukuta chochote ndani ya mikate hiyo.
Kwa mbichi sijawahi kukutana nayo, labda matatizo madogo madogo tunaweza kukuta nyuzi kama hivyo basi.
Sijawahi. Kila siku itokezee tu hamna, natafuta kitafunio chengine.